Wenye hadhi, watani wa jadi Simba na Yanga. Taifa limesimama kupisha mpambano huu mkali kabisa ambao kila mtu anataka kuona nani atakuwa mbabe. Kumbuka ni baada ya kupita miezi mitano miamba hii ya soka inakutana, mara ya mwisho ikiwa ni Aprili 29 mwaka huu 2018, Simba akishinda goli 1-0 dhidi ya watani wao Yanga, goli likifungwa na Erasto Nyoni. Lakini pia ukiangalia takwimu ya mechi sita zilizopita, timu zote mbili zimeshinda mara mbili, sare mbili, kila mtu akipoteza mara moja, na timu zote zimevuna alama 8 kwenye mechi muhimu kabisa hii ya leo. Nani atapata ushindi? Pengine watu wengi wamekuwa na hofu kutokana na maandalizi ya timu zote mbili na matokeo ya michezo iliyopita ya TPL, Tanzania Premier League, Simba na Yanga. Mchezo huu unautazamaje James?
Simba wakiwa wenyeji wa mchezo huu baada ya kushinda Aprili 29 bao 1-0 na kujipa nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa msimu uliopita. Msimu huu mapema kabisa duru la saba wapo nafasi ya tano Simba, huku Yanga wakiwa katika nafasi ya nne.
Nyuzi joto jijini Dar es Salaam ni 30. Uwezekano wa kunyesha mvua ni mdogo, asilimia 24. Ukiangalia michezo mitano, Simba wameshashuka dimbani hivi sasa TPL, Yanga michezo minne yote uwanjani hapa hapa Taifa, wakishinda yote. Simba wameshinda mara tatu, sare moja, wamepoteza mchezo mmoja, alama 10, Yanga alama 12. Hii inaleta taswira gani kuelekea katika mpambano huu wa watani wa jadi? Na timu zote mbili sasa zinaingia uwanjani kwa ajili ya kutafuta alama tatu za mchezo wa VPL. Hapana shaka mchuano huu utakuwa ni mzito wenye ushindani wa kutosha kabisa, ukisimamiwa na referee Jonesia Rokia kutoka kule Kagera, wenyeji wakiwa ni Simba. Kumbuka miamba yote miwili imekuwa ikichuana kila inapokutana kwenye uzito mkubwa kabisa, lakini leo Meddie Kagere MK14 huenda ndo mchezaji tegemeo zaidi kwa Simba, wakati John Bocco hatacheza kutokana na kadi nyekundu aliyopata dhidi ya Mwadui. Lakini kwa Yanga, Heritier Makambo aka Makamovich naye ni tegemeo vile vile kama ilivyokuwa kwa Deus David Kaseke Deda 04, wakati Captain Kelvin Patrick Yondon ataongoza kikosi hiki cha Mwinyi Zahera. Wakati huo sasa mgeni rasmi anakagua timu zote mbili ni spika wa bunge la Tanzania Job Ndugai, wakati pia Dr. Harrison Mwakyembe, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Namuona kwa mbali pia mwanamama Ummy Mwalimu, waziri wa afya. Bila shaka wote hawa wamekuja kushuhudia, ukiachana na wengine wote. Dr. Mwakyembe ndo mwenye dhamana ya michezo, lakini Job Ndugai ye ameshajiweka wazi, ni shabiki wa Simba anayefahamika kabisa. Leo anavaa mwamvuli wa mgeni rasmi katika mchezo ama mgeni wa heshima, ikiwa ni mechi nzuri kabisa na Captain Mohamed Hussein. Kwa ujumla ni captain msaidizi wa Simba. Kumbuka John Raphael Bocco Papa hayupo, ambaye ndo captain wa Simba. Wakati ulikuwa mzuri sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu walimiliki kandanda kwa asilimia 58 dhidi ya 42, lakini mashuti ambayo yamelenga lango walipiga mengi 6-2, na yale ambayo hakulenga lango shots off target 5-2. Kona zilikuwa ni 8, Yanga hakupiga kona yoyote kwenye mchezo huo. Fouls 18-14, Simba walikuwa mbele, lakini offside Simba wakazidi mara 9 dhidi ya 4. Kadi za njano zilikuwa ni 2 kwa Yanga, 1 kwa Simba, nyekundu 1 kwa Yanga ya Hassan Kesi Ramadhani ambaye hivi sasa yupo Nkana Red Devils ya Zambia. Takwimu hizi zote ambazo zilipatikana kwenye mechi iliyopita Inaonekana mzani ulikuwa umeegemea upande wa Simba wakiwa juu dhidi ya Yanga. Ina maana yote kwenye mechi ya leo.
Kwa ni namna ya Yanga kuangalia kama wanaweza kuendeleza ushindi wao wa 100% toka mchezo wa kwanza mpaka wa nne, lakini ni nafasi vile vile kikiwa chini ya kocha Mwinyi Zahera mchezo wa pili, lakini mara ya kwanza kukaa kwenye bench. Anaanza na 4-3-3 330 433 akiwa na Beno Kakolanya, Paul Godfrey, Andrew Vincent, Kevin Yondan na Gadiel Michael. Katika safu ya kiungo kuna Faisal Papy Kabamba Tshishimbi pamoja na Abdal Shaib, lakini safu ya ushambuliaji ikiwa na Heritier Makambo, viungo wa ushambuliaji yupo Deus Kaseke pamoja na Ibrahim Ajib Kadabla. Kwa upande wa Simba wanachagizana kupeana hamasa ile kuondoa hofu. Kikosi cha Patrick Usia kikianza kugawa uwanja mara nne, wachezaji wanne katika mstari wa nyuma, kiungo mmoja wa ulinzi, watatu katika eneo la ushambuliaji na washambuliaji wawili Emmanuel Okwi na Meddie Kagere wakiwa wanaongoza safu ya ushambuliaji. Mfumo ambao Simba wamekuja nao ni mfumo ambao wanatafuta balance eneo la kati la uwanja, na unaweza ukabadilika kwa kuwa na holding wawili ambao ni James Kotei na attacking midfield watatu huku akimsimamisha mtu mmoja. Na mfumo wa Yanga pia unaweza ukabadilika kwa namna ambavyo imeonekana.
Jonesia Rukia, referee wa mpambano huu, atasaidiwa na Ferdinand Chacha wa Mwanza, line 1, line 2 Mohamed Mkono kutoka Tanga, na fourth official ni Eli Sasi wa hapa Dar es Salaam. Salam Dar es Salaam, salam Afrika Mashariki na duniani kote unakotupata kupitia Azam App, lakini pia Azam Sports 2. Watani wa jadi Simba na Yanga, ligi kuu soka Tanzania bara, mzunguko wa kwanza, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hapana shaka utakuwa ni mtanange mzito uwanjani kama ilivyokuwa mzito nje ya uwanja. Anamwekea MK14. Lefra anasema ni free kick. Paul Godfrey, eneo zuri kwa Simba, sio zuri sana kwa Yanga. Anakwenda kupiga free kick ya kwanza katika mpambano huu wa watani wa jadi. Acha tuone hii. Triple C mwamba wa Lusaka anaweka ndani kule. Kona ya kwanza kama ilivyokuwa free kick ya kwanza.
Piga vizuri, lakini Kevin Yondan katika mstari anazuia ile hatari ambayo ilikuwa inakuja wa kwanza kutenga.
Inawekwa kona ndani huku, cheza Beno David Kakolanya. Lefra anasema amechezewa foul. Eneo la kujidai.
Kwa hesabu nzuri ameenda.
TM Makambo anawekea Kaseke, anapenyeza kwa Makambo. Yena Wawa. Makambo bado cheza maridadi sana, weka ndani kwa nafasi ile, anapoteza Yanga. Gadiel Michael Kamagi aliingia kutokea pembeni akienda kwenye nafasi ya Makambo.
Makambo amefent vizuri, amemwadaa Wawa na amefanikiwa kuingiza mpira eneo sahihi wakati sahihi. Gadiel Michael akiwa pale.
Shishimbi Kaunawa Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka. Pascal Wawa alikuwa amerejesha mpira ule. Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka Triple C anapenyeza pasi nzuri, interception nzuri sana ya Abdallah Haji Shaib. Super hii.
Tafsiri ya jezi namba 23 Nadir Haroub amestaafu, lakini Abdalla Shaib Ninja wenyewe wanasema yupo.
Jonas Yena Faisal ameonyesha uzoefu wake. Simba wanasogea, kichu ya Shiza Ramadhan. Emmanuel Okwi, sasa Beno David analalamika. Andrew Vincent Chikupe waliacha penyo hivi, wacha tuone kama Simba watarudi kwa nguvu gani.
Pasi nzuri kutokea katikati na Beno David anaokoa shuti la Okwi lile. Weza kuziba, ndio tafsiri sahihi. Ilikuwa ni pasi nzuri ya Shiza Ramadhani Kichuya akimuona Okwi akipita nyuma, piga pasi kwenye njia.
Chama anakiwa Shiza Kichuya, ni goal kick. Shomari Kapombe Kwambia wape Yanga warushe. Patrick Aussems anaonekana kulalama. Dakika 17 zimekatika, watani wa jadi.
Inaonekana kama mpira aliutoa Faisal Salum, lakini mwamuzi yamesema Shomari ndio uliutoa.
Anamwekea Triple C. Chama tena anajaribu kupenya Chama. Emmanuel Okwi, cheza Beno David Kakolanya, penyeza pasi kwa Jonas Mkude, cheza uzuri kabisa Mkude tena hajaamua bado, anamwekea Okwi lakini inapotea ile hesabu. Paul Godfrey wanalianzisha tena Triple C MK14 Shomari Kapombe, nafasi ile Kichuya, what a miss! Haamini yeye mwenyewe Shiza Ramadhani Kichuya.
Defense ya Yanga imeendelea kufanya makosa, lakini bado safu ya ushambuliaji ya Simba ionekane kuyatumia makosa. Aliukosa mpira Okwi, ikawa ni nafasi kwa Kichuya kwa mara nyingine ndani ya box kuweza kufanya kitu bora kabisa na kujiongezea kitu katika rekodi yake katika michezo ya namna hii ya dabi.
Yanga wanasukuma. Kaseke, Ibrahim Ajib, shot on goal nzuri, sema tu Manula alikuwa yuko macho na kama haikujaa hivi mguuni. Okwi anamwekea Triple C, Lefre anasema ni free kick. Yondan analalamika,
Kadi ya njano anapata Yondan baada ya kucheza vibaya kwa Clautos Chama. Aliingia vibaya katika kuwania mpira ule, na inakuwa ni kadi yake ya njano ya 4 katika michezo mitano ambayo amekwisha cheza. Tayari kosa mchezo mmoja, na
ni nani atacheza nafasi hiyo? Chota Chama, Ali Manusra, Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, hawaamini katika bench.
ilikuwa ni anzio mguso mzuri kabisa. Chama akapata nafasi ya kuingia kwenye 18, akimtazama Beno anakuja, akajaribu kuupeleka upande wa kulia kwake, lakini kushoto mwa lango ya Yanga, lakini mahesabu yameenda, alijojo na mpira.
Shiza Kichuya, kuna mtafaruku golini pale, heka heka.
Ni vita.
Pascal Wawa na anajihusisha kwenye mtafaruku, mvutano ule. Ritie Makambo yuko chini,
Mwamuzi msaidizi namba 1 anaweza akatoa ni nini ambacho kimetokea, lakini Makambo walikuwa wanavutana na Wawa na yeye akaenda chini, lakini Rasto Edward Nyoni, Kelvin Yondan, vurugu tena za kuona Wawa alimpiga teke kwa chini na yeye Makambo akapeleka kingine, Wawa akapeleka, na ukitazama wote walikuwa wanachezeana madhambi, lakini Makambo kataka kuchukua faida ile. Kelvin Yondan bado anaonekana mzuka umepanda
ni kona sasa. Kichuya anamwekea Chama, Kichuya anamimina ndani kule, mpira unakatika ule, Kagere Okwi, no goal. Ferdinand Chacha line one anasema hakuna goli. Okwi anashika kichwa, mama we.
kamba wapanya ule, na hii ndio nafasi ambalo Simba mfunga bao, na mwamuzi msaidizi namba 1 Ferdinand Chacha kasema alikuwa sahihi. Abdalla Shaibu alifanya makosa, Meddie Kagere akaucheza kibendera kikawa juu tayari. Kwa hiyo aliyekuwa offside kwanza alikuwa ni Meddie Kagere ambaye aliupiga na Beno David Kakolanya akasave.
Kandanda inaendelea katika mtiririko. Papy Kabamba Tshishimbi, cheza uzuri. Paul Godfrey anaimimina kubwa ndani ya kucheza Manula, ilikuwa kama mzaa hivi.
Alikuwa kama anajaza majalo hivi,
Ibrahim Ajibu Migomba, goal kick.
aijaribu kuipiga moja kwa moja kuangalia kama anaweza kufunga, lakini mpira umepaa juu.
07 Emmanuel Okwi Emostin, Shomari Salum Kapombe, Ingiza mpira mmoja mzuri, offside. Line 1 anasema ni offside. Ferdinand Chacha, Meddie Kagere MK14,
Wanakaa nyuma na Simba wanajitahidi kutaka kuwafungua, lakini bado mipango yao inaonekana kukwama. Ilikuwa ni cross safi ya Shomari Kapombe,
Gade Michael, Deda 04 Kaseke, maridadi sana hii. Ibrahim Ajib, mtu ya kazi Shishimbi, offside kwa mujibu wa line 2. Muhammad Mkono yuko chini, Aishi Salum
Salum Manula kichwani kwa goti, mpira ulishafika kwenye mikono salama ya Aishi Manula na Makambo kamgonga. Ni wakati pia wanapata fursa,
Mkude, Triple C, Chama, Kichuya, Kichuya, top save. Beno David analalama kwa walinzi wake, mnamwachaje anafyatua kombora.
anaonyesha thamani yake Beno David Kakolanya. Chiza Ramadhani Kichuya akiwa nje ya 18 anakuanjuka msuli ule, na Beno anaipa mafuta na kutoka kona tena, ikiwa ni ya tano.
Kichuya sasa anapiga kona. Beno David Kakolanya cheza vizuri kabisa kwa dakika 38, amekuwa ni shujaa. Kama wanaona ndo kunapitika, pressure imekuwa ni kubwa. Wacha tuone hii. Emmanuel Okwi, Okwi ataka kupiga diving header MK14 kukutana na mpira wa Okwi.
Alishawahi kukifanya hiki katika mchezo wa pili tu dhidi ya Mbeya City, aliwakimbia walinzi wa Yanga, imewekwa Majalo akaluka, lakini akaukosa. Abdalla Shaibu yuko pale pale. Masud Jumaa Irambona, mzuka unataka kupanda lakini ukakata kwa sababu mpira umetoka nje. Shots off target 6 kwa Simba.
MK14 na Yondan ni foul. Kevin Patrick Yondan
Ameukosa mpira na akawa amefanya madhambi.
na referee anamtuliza.
Kagi kwa mara nyingine, Jones Yarukia anaenda kumwambia tayari upo kwenye kitabu changu, sihitaji lawama. Nakumbuka Abdi Banda shawahi
Ramadhani Kichuya anacheza free kick. Kichuya weka mpira mmoja, Beno anacheza tena mpira huko pale pale, kwambia amechezewa foul kwenye himaya yake. Beno David Kakolanya amekuwa na mchezo mzuri sana.
aliupunch, lakini Emmanuel Okwi unaangalia lengo lake alikuwa mpira, akaondoka akatafuta mwili wa Beno uko wapi wakati mpira uko juu, akamfanyia madhambi, lakini mwamuzi alikuwepo pale na kumpa faida.
Yondan anacheza fair play. Dakika 45 zimekamilika, watani wa jadi bila bila Simba na Yanga. Unaweza ukasema Simba wametengeneza nafasi nyingi kuliko Yanga, ingawa wameshindwa kuzibadili kuwa magoli. Vinginevyo imekuwa ni mechi nzuri ambayo Simba wamemiliki kwa kiwango kikubwa kuliko watani wao Yanga. Ni half time. Mimi ni Baraka Mpenja, mwenzangu James Samuel. Simba 0 Yanga 0. Kinaelekea kuanza, wachezaji wa Simba Emmanuel Okwi, Mohamed Hussein na wenzake wote wanaingia uwanjani. Kumbuka Yanga wenyewe wameshatangulia. Mbali na kucheza vizuri kipindi cha kwanza, inaonekana Simba alikuwa na mjadala mzito na kocha wao Patrick Aussems.
Walichokuwa wanahitaji ni umakini zaidi, lakini kuutawala mchezo waliweza kuutawala. Lile shangwe ama vibe la mashabiki lilikuwa pia kwa wachezaji, kwa namna ambavyo walikuwa wanatenda vile vitendo. Pasi zilikuwa zinapigika vilivyo, snake pass zile, lunyas kama ambavyo wenyewe wamekuwa wakijiita kiutani, kwamba pasi fupi fupi za haraka, mpira wa kuvutia. Nyota ambaye
Karibu tena uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Amani iwe nanyi. Acha tuone shughuli itakuwaje. Ibrahim Ajib anamwekea Kaseke nafasi ya mapema hii. Ras Nyoni cheza vizuri kabisa. Paul Godfrey, Kapombe, Triple C, mimina mtungi ndani. Shiza Ramadhani Kichuya, mimina mtungi mwingine ndani. Oh, poteza nafasi la na left. EO7 Amos Emmanuel Okwi. Ni Kapombe Shomari.
Ilikuwa ni safi kwa Kichuya baada ya kuweza kumkimbia Paul Godfrey. Jaza majalo safi ile katika nafasi ambayo ni free. Shomari Salum Kapombe anakuwa amepiga mpira kama amefumba macho ndani ya sita baada Beno kuushinda.
Mabadiliko Ibrahim Ajib, dakika 55 zimemtosha. Anaingia Mateo Anton Simon. Mpango huu wa Papa Mwinyi Zahera.
Anajaribu kwenda kubadilisha namna ambavyo timu yake inacheza, anatoa kiungo mshambuliaji ambaye amekuwa ni mzuri zaidi kwenye kupasia na kuiangalia timu hii. Inawezekana pia
Cheza Aishi Manula. Jonas MK14. MK14 ni Beno David tena, na anaanzishwa haraka. Kaseke, nafasi nzuri hiyo. Shishimbi! Oh my God! Haamini yeye mwenyewe. Papy Kabamba Tshishimbi. Wenzake anamwambia vipi kaka, unashindwa kufanya mambo yawe bie. Abdallah Feitoto, Mateo Anton Kaseke offside kwa mujibu wa line 1 Ferdinand Chacha kutoka Mwanza.
mabadiliko ya kumuingiza Mateo Anton ambaye amepewa jukumu la kukaa eneo la katikati yanaonekana kuwasaidia Yanga.
Raso anasukuma mwenyewe timu. Nafasi wanatengeneza MK14. Cheza ile Ali Manusra Abdallah Haji Shaib. Ali Manusra.
Alikuwa anataka kurejea yale ambayo aliwahi kuyafanya Chamazi kwenye mchezo wa kirafiki msimu wa kwanza akiwa na Yanga. Abdalla Shaib, faida imekuwa ni nzuri zaidi. Emmanuel Okwi alikuwa anafanya dummy runs na kama angeuacha ule mpira ulikuwa unaenda kutua kwenye kichwa kile. Alichokifanya ameiokoa zaidi Yanga, unaweza kusema hivyo.
Kona ya sita hiyo kwa Simba. Shiza Kichuya. Chama anafanya tani ya viwango. Heritier Makamba amesogea nyuma na amehusika kuondosha hatari, ingawa bado Simba wanao nafasi ya kujipanga vizuri. Tini zimeshayoyoma. Simba bila, Yanga bila. Kichuya MK14. Hivi vichwa vya chini chini, diving header. Walinzi hawa wa Yanga wanatakiwa kuwa makini kweli kweli.
Majaro safi na walikuwa wamemwacha peke yake, nafasi ambayo hajaipata kwa muda mrefu, lakini Beno David anaonesha kwamba sipo hapa.
Kichuya, Triple C, Shishimbi, Fei nzuri hii, Mateo Anton Simon, Mateo mikononi mwa Aishi Manula.
Ajaribu kupiga kutokea mbali na amekuja kuongeza kitu. Simba wanajibu kwa kumtoa Shiza Kichuya na kumuingiza Mohamed Ibrahim kuona ni nini ambacho kitaenda kuongezeka kwenye eneo la kati. Walifanikiwa.
Bado Kapombe, Erasto, nafasi nyingine tena, Triple C. Hii ni sekeseke.
Kama ni mzigo unaonekana kuwa ni mzito. Yanga, Andrew Vincent Ali si Ali. Yanga wanasisitiza kwamba kuna kitendo kimefanyika, lakini Jonas Yaruki anawaambia mimi ndio msimamizi wa taratibu na sheria katika uwanja huu, kazi yenu ni kucheza tu. Anawaita waganga kuja kumwangalia Andrew Vincent. Baada ya kwenda juu aligongana na Emmanuel Okwi. Kwa picha za marejeo na kile ambacho anakisema wakina Calvin azionyeshi hicho.
Na rabsha rabsha zimekuwa ni nyingi sana. Lango la Yanga linaandamwa na Simba. Wamekuwa wakija kwa pressure, walinzi wapo katika pressure kubwa mpaka katika dakika hii. Nienda juu na unaonekana kama ni kichwa ama wanavyosema wao ni mkono.
Fouls 21 kwa Yanga, mara 8 tu kwa Simba. Gadiel anaita Heritier Makambo. Gadiel bado amehold mpira ule. Jaribio zuri, lakini alionekana toka muda mrefu Heritier Makambo akiomba, Gadiel akawa analazimisha kuingia zaidi na yuko chini hivi sasa.
Kaseke kama angetaka kucheza ingekuwa na faida, lakini alichokifanya kimekuwa hakina faida. Gadiel wakati huo anaonekana ule mwendo aliofanya na namna alivyoenda kugusa, wao walimkosa yeye akaukosa mpira, lakini unaweza kusema ni sababu ya yeye kuanguka. Tupunguze pressure, tucheze, tucheze, inawezekana. Serge Pascal Wawa, kadi ya manjano
Mr. Udevu Serge Pascal Wawa ambia geuka, namba ngapi? Namba 6.
kutokana na hiki alichokifanya, ama kuna kingine, lakini inawezekana ni madhambi ambayo ameweza kumfanyia. Aliluka akiutamani mpira lakini aliukosa mpira na yeye akawa ni sababu ya Gadiel kwenda chini. Anampa fair, ni kijana ambaye amejaribu kumkuza wakati yuko kijana akiwa Azam Academy pale. Serge Pascal akiuwasha kweli kweli juu kule. Shabiki wa Yanga matumaini yanaonekana kufifia, lakini bado wana dakika za kucheza. Zile mbwembwe hazipo, watu wamezima spika.
Kagere. Abdul Haji anamchungulia chungulia tu pale. Tandika ile, refa anasema ni foul.
Safari hii hesabu zake hazijaenda vizuri, jaribu kulala tako ile, lakini Meddie Kagere akawa amefahamu ni nini ambacho anatakiwa kukifanya. Alikuwa anautafuta mpira, badala ya mpira akacheza miguu ya Meddie Kagere.
Zimbwe Junior weka ndani kule. Ni kona. Kevin Patrick Yondan, captain, analalamika.
Alikaa mara sahihi na kuzuia jaribio. 9 zikiwa kona kwa upande wa Simba na moja tu kwa upande wa Yanga. Tuone hii.
Mohamed Hussein, Emmanuel Okwi wanaondosha, pengine wanaweza wakajibu kwa counter attack. Faisal Salum Fei, bado Yanga wanakwenda. Mateo Anton Chikupe Shishimbi poteza mpira ule, Gade Michael Shishimbi, Faisal Salum, shuti limekwenda nje. Anaongeza tu takwimu za shots off target kwa Yanga.
Alikuwa anaweza kufanya kitu bora zaidi ya hiki. Angeweza kutazama upande wa kushoto. Mrisho Alfan Ngasa alikuwa peke yake na analalama kweli kweli. Amemnyima mpira mara ya pili Faisal Salum.
Ndemla, Emmanuel Okwi, Ndemla cheza vizuri kabisa. Irambo na Masudi Juma haelewi nini kinatokea, ulikatika ile.
Shoti ya umeme kwa Saidi Hamis Ndemla ilitoka wapi? Ilikuwa ni pasi nzuri ya Emmanuel Okwi. Scoreboard ingeweza kubadilika na Simba waamini kilichotokea ndani ya sita.
Kumbuka mchezo wa Aprili 29 Simba walipiga kona 8, Yanga kupiga kona. Mohamed Ibrahim, mpira uko pale pale, mchezo kimekosa. Ndemla alikuwa
Abdalla Shaib baada ya kupiga kichwa mpira utoke, uliendelea kubaki mlemle. Meddie Kagere ukamkuta, lakini amejaribu kubiduka ile tic-tac na mpira ukakosa mwelekeo. Ilikuwa ni pochi amepewa ili, unaweza kusema embe chini ya mbuyu, lakini bado inaonekana bahati kuwa upande Emmanuel Okwi ni nje.
Tolewa na naingia Adam Salamba,
Tei wanarejea tena Simba, cheza Yondan, Jonas Mkude, dakika mbili za moto. Mohamed Hussein weka mpira ndani kule, bado MK14, bado Kapombe, kona, Beno yuko chini,
na hatari ilikuwa inaenda. Beno alitoka akufanikiwa kuugusa, Adam Salamba akaucheza, wakautoa wakati anataka kupiga tic-tac. Shomari Kapombe anapiga semi volley ile na walinzi wanaokoa, unaenda nje,
inawekwa kona. Abdallah Haj ni goal kick. Anachokifanya Andrew Vincent Chikupe na MK14 Meddie Kagere, wale wa zamani ndo kama ile Chama na Mogela.
ni kama kachukuliwa kawekwa mfukoni na Andrew Vincent Chikupe, kapata nafasi moja tu.
Dakika 90 zimemalizika mpambano wa watani wa jadi bila bila, Simba na Yanga, mechi nzuri ya kuitazama kwa wakati wote. Simba akicheza vizuri, Papa Mwinyi Zahera na Patrick Aussems wanakwenda kupeana fair play. MK14 Meddie Kagere ameshindwa kabisa kufurukuta na kuona nyavu. Beno David Kakolanya ndo shujaa wa mchezo huu, amecheza vizuri sana langoni pale.
Nyota ambaye alitokea Mbaspo ya kule Mbeya akaenda Tanzania Prison kwa msimu mmoja, amewatumikia wanajangwani msimu wake wa tatu, ni nyota wa mchezo bila kupepesa macho naweza kusema hivyo. Lakini Simba wanaweza wakawa wanajilaumu wenyewe kwa nafasi ambazo wamezitengeneza na wameshindwa kuzitumia, lakini ilikuwa ni mmoja kati ya michezo bora, mchezo wa watani wa jadi. Lakini Meddie Kagere top scorer kwa upande wa Simba na ligi, akiwa anastahimili Mbonde na Eliud Ambokile, anajaribu kupata usia kutoka kwa Adam Salamba. Ulikuwa ni mchezo mzuri kwa kutazama. Yanga walikuwa na mpango wa kuzuia na kujaribu kuwafinya Simba wasilete madhara zaidi.
Mimi ni Baraka Mpenja, mwenzangu James Samuel, watani wa jadi TPL, mchezo wa kwanza Simba 0 Yanga 0. Amani iwe nanyi. Assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum Afrika Mashariki na Kati. Bye bye.